Leo nimeamka na kismati tu dada yangu. Siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri sana.
Wow. Niambie imekuwaje?
Unajua mtafutaji huwa Mungu anamuona. Leo safari yangu iliishia kwa profesa. Yule mzee namshukuru sana kwa kuwa amekuwa ni rafiki mzuri sana kwa upande wangu. Nilipofika tu leo akaniambia shusha madumu yote weka hapa.
We. Yote.
Yote nikamshushia pale. Unajua alichoniambia? Ananiambia wateja wangu walikuwa wakilalamika sana wanakunywa kahawa zenye chumvi. Alikuwa akiletewa maji ya chumvi kabisa pale. Lakini tokea aanze kununua maji yangu ya madumu 1, 2, 3, wateja wamekuwa wameongezeka na wamekuwa wakimsifia kwamba siku hizi kahawa yake imekuwa ni bora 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 bora.
Kwa akaamua kuchukua yote.
Kwa hiyo amechukua madumu yote, ndio maana umeona leo nimerudi nikiwa na tabasamu kuanzia huku meno 32 yote yanaonekana.
Haya, sawa. Hongera. Ndio maana leo sura yako ina nuru. Alafu nataka nikuulize kitu.
Sawa, uliza.
Wewe na Dickson mlifahamiana vipi?
Dickson ni rafiki yangu. Na urafiki wa mimi na Dickson sasa hivi umekuwa ni kama ndugu. Kwa sababu huwa tunashirikiana kwenye mambo mengi sana. Kwenye magumu mengi sana nimepita naye. Kwa hiyo hata yeye kunikutanisha na wewe baada ya mimi kufeli kwenye mpango wangu.
Naomba kujua kama uko kwenye mahusiano.
Hapana, sipo kwenye mahusiano.
La mwisho, sikuulizi tena.
Sawa, uliza.
Kwa nini umekuja mjini ghafla, umeanza kuuza maji na sio kufanya biashara nyingine?
Ndiyo hali yangu ilivyoniruhusu. Najua sikupenda niwe muuza maji, lakini ningefanya nini? Kwa sababu nilichokuwa nacho ndicho nilichoona bora nianze nacho. Nilikuwa nikitamani nifanye biashara kubwa, hata biashara ya supermarket, nipate fremu, niweze kufanya biashara kubwa kama kuuza nguo, viatu. Lakini nimekuja kupambana na nikajitazama, nikajitathmini, nikaona nafaa kwenye kuuza maji. Lakini si kwamba nilipanga kuja kuuza maji. Hapana. Na kama itatokea fursa tofauti na kuuza maji, basi itakuwa ni fursa nzuri. Lakini na imani kazi ya kuuza maji ndiyo itakayonifanya siku moja niweze kumiliki mtaji wa kuweza kuuza supermarket au biashara nyingine kubwa kubwa.
Haya, mimi nakuombea.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utaishi kwenye ndoto zako.
Asante. Unajua ni nini? Ngedere yuko porini, lakini anatamani sana soda. Lakini swali linakuja, hiyo soda anaipataje? Kwa sababu hana pesa na hajui pa kuipata ni wapi. Ila ukimpa atainywa, ataimaliza na atafurahia. Kwa hiyo hata mimi kuna siku nitapata soda na nitainywa na nitaifurahia. Naona umefurahi sasa.
Hey. Haya, hongera.
Asante.
Hivi kwa nini ulikuwa na sio ninayo mahusiano?
Mapenzi hayanaga ushauri. Unaweza ukamshauri mtu kuhusu mapenzi? Hapana. Mimi naona tuyaache tu.
Haya, sawa.
Sawa? Haina shida. Umefurahi?
Nimefurahi.
Haya. Mimi ngoja nitoke basi mara moja.
Haya, sawa.
Lydia! Lydia! Nataka nitoke mara moja. Na kuna kitu naenda kununua, mtoto amepumzika ndani. Naomba akiamka tu umpe maziwa.
Usisahau kufunga geti.
Vipi dada?
Safi.
Bado uko hapa hapa?
Nipo karibu.
Unacheza game?
Hapana.
Sasa kwa kuwa leo nimemaliza kazi mapema na sina shughuli yote ya kufanya hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikuja tu kukuaga. Nenda hapo juu kwa profesa hapo kijiweni. Nenda kupiga piga story, then baada ya muda nitarejea.
Haya, sawa, ila kuna vitu kuviweka sawa bado.
Vitu gani?
Kuna maswali nilikuuliza hukuyajibu ipasavyo.
Nitakuja kuendelea nayo hapo baadaye nitakaporudi. Kwa kuwa hata mimi nina maswali ya kukuuliza pia.
Haya, mimi nipo. Basi nenda uwai ili uje uniulize vizuri.
Sawa.
Je, njoo kwanza mara moja. Au badilishi nguo, unaondoka tu hivyo hivyo?
Nikirudi nitabadilisha.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Uza maji tu, maji matamu, maji ya bomba, na ni mazuri kwa ajili ya kunywa na kufua.
Sisi huwa hatutumii maji kama haya, huwa tunatumia maji ya viwandani, maji safi.
Mwambie hata mama yako, inawezekana kaa na uhitaji nayo, akachukua hata dumu mbili ikamsaidia kwa ajili ya kunywa ama.
Hapana, hawapo. Bahati mbaya wote wametoka, na hata kama angekuwepo asingechukua maji kama haya.
Basi poa, haina shida, ila nitapitishia siku nyingine.
Sawa, karibu.
Kama wakirudi basi utawaambia kama kuna maji mazuri kabisa.
Ila sidhani kama
Usinikatishe tamaa.
Bado tu hujamaliza?
Shamaliza, nilikuwa namalizia kufuta futa.
Sawa, layo kwa?
Amelala.
Sawa, malizia.
Sawa, wifi. Samahani kidogo.
Bila samani wifi yangu.
Wifi, yani maneno ya kaka asubuhi yaliniogopesha sana.
Mbona tu ni ya kawaida. Kikubwa tu yazingatie na kuyafanyia kazi.
Unajua mchana ulivyoondoka, kuna mtu alikuja getini kwetu pale, na ugongaji wake inaonekana sio mtu wa humu ndani.
Sasa atakuwa nani na alikuwa anataka nini?
Kwa jinsi anavyosema yeye, alikuwa anauza maji.
Jamani, watu wengine bwana. Hata kusoma hawajui, picha hawaoni. Yaani nyumba kama hii nzuri kama hivi ni ya kununua vimaji kwenye vidumu tena ya 500. Afadhali kwanza hujamfungulia mlango, maana wengine tu wanakuwa ni waizi. Haya, endelea tu na kazi.
Sawa.
Dickson,
Naam Giza.
ushauri ulionipatia nahisi ni ushauri mzuri sana na umeanza kuzaa matunda, lakini nimekuwa nikipata changamoto sana kwa baadhi ya maeneo ninapopita. Unajua hizi nyumba za mjini nyingi sana ndani huwa wanakuwa na mabomba yao na maji yao. Hiyo ndiyo changamoto. Unapofika kila mtu anakuambia sisi tunayo maji ndani, lakini mbinu ambayo ninaitumia kwa ajili ya kuweza kufanya biashara ni kwamba nauza maji safi na salama na ni matamu. Yale maji ya chupa mnaonunua madukani bukubuku, umeelewa eh? Ndiyo ambayo nimeyaweka kwenye haya madumu. Kwa nini upate tabu ya kununua maji chupa moja 1000 wakati dumu nauza 500? Ile inawafanya watu kidogo iwape unafuu wa kuweza kufanya nao biashara. Lakini changamoto ni kubwa sana. Changamoto ni kubwa sana.
Ni vizuri sana Giza unachokifanya, lakini ningependa kukuambia kitu. We target yako kuu sio kuuza maji mjini, sio kuzurura na mkokoteni. Wewe unatakiwa kujua familia yako yupo wapi, ndio jambo lilokuleta mjini. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Hivi vitu vingine ni kujichosha tu. Yaani usifocus na kitu ambacho kipo nje. Unatakiwa ufuate kitu kilichokuwepo ndani ya uwezo wako. Si unanielewa?
Nimekuelewa Dickson.
Kwa hiyo mambo ya mkokoteni sidhani kama ni wakati wake. We focus na kitu ambacho ni kipo kwenye uwezo wako.
Ni sawa Dickson. Lakini kadri ninavyozidi kuifanya hii kazi nimejikuta nikizoea.
Kwa sababu nimekuwa nikipokea oda nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Sawa? Kwamba niletee 2, niletee 5, mwingine anakuambia niletee mikokoteni miwili mitatu. Kumbe hii kazi ukiifanya hard serious huwezi kukosa chakula. Hata vijana kuna muda wanaweza kupata changamoto tu ya hapa na pale, lakini wanaweza kaifanya na wakajikuta wanapata riziki yao ya kila siku. Lakini wako tayari kukabiliana na changamoto? Wapo tayari kukabiliana na kashfa? Wapo tayari kukabiliana na kusemwa? Wapo tayari kudharauliwa? Wapo tayari kukubali ile hali ambayo watakayokutana nayo? Anyway, tuachane na hayo. Dickson,
Naam.
ila yule ndugu yako pale nyumbani ni mdadisi sana. Unajua mpaka sasa hivi anaamini kwamba wewe upo Geita huko kwenye miamba, kwenye migodi huko unagonga miamba. Yaani kila siku amekuwa kauli yake ni moja tu, Dickson anafanya kazi ngumu kwenye miamba huko kwenye migodi ya madini. Ila akijua kwamba Dickson yuko mjini, uko hapa mjini, sijui itakuwaje.
Kwanza anatamani iwe hivyo hivyo, asijue chochote, ili mambo yangu yakae vizuri, si unanielewa? Lakini hizo ni kazi za watu, inakupasa uwe makini sana. Namjua Zefa vizuri, yule ni mdadisi, anaweza akaanza kukuuliza maswali maswali, ajue tu, mwisho wa siku tunakuja kupoteza kila kitu, hautafanikiwa kwenye misheni yako. Sawa?
Sawa.
Kuwa makini sana, kuwa makini naye, tusije tukaharibu kazi.
Sawa Dickson, mimi nimekuelewa na nitakitekeleza hilo.
Basi sawa.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri acha nikaendelea majukumu yangu mengine, tutawasiliana wakati mwingine.
Sawa bwana, uwe na wakati mzuri, ila zingatia sana.
Sawa, nashukuru sana.
Basi wasalimie huko.
Haya, poa. Haya, poa.
Yaani kuna muda mambo ya mpira mpira acheni. Lazima mjizike katika masuala mengine ya msingi. Kuna uchaguzi, kuna masuala ya kutafuta wake bora, kuna masuala ya sio wajuaji bwana. Ujuaji hautakiwi.
Babu vipi?
Safi kabisa. Bwana wewe bora ulipokuja. Bora ulipokuja kwa sababu wewe inaonekana kuna baadhi ya mambo utakuwa unayajua. Hebu waelekeze hawa. Kwa sababu hawa kutwa wamekaa hapa, yani wanachofikiria wao ni kula tu hizi alikasusu na karanga, eti wakajionyeshe wao mashababi kwa wake zao. Hebu waeleweshe. Wewe kidogo unaelewa elewa. Hebu waelimishe kwanza.
Babu, sasa wewe bila hawa ungeendeleaje kuwepo hapa? Hawa wako hapa kwa sababu ya wewe na wewe uko hapa kwa sababu ya wao.
Sasa hawa wamezidi. Yani too much. Na hoja zao ndio hizi hizi hazibadiliki. Sana kuwa nasikia mlio mmoja tu kama mlio wa sumaku.
Hapana babu, unajua hawa ni vijana na vijana huwa wanaaminishwa au wanajiaminisha kwamba ili ufanye vizuri katika masuala ya kindoa ni lazima utumie alkasusi, karanga na miogo mibichi. Lakini hawa ujaji wa hapa kwako ndio manufaa kwako wewe, kwa sababu wewe bila hawa usingeweza kufanya biashara. Tazama, hawa wakiwa kwenye mitandao ya kijamii huko wanaona wanavyotiana ujinga, wanaambiwa ili uweze kumkomoa au kumkomesha mwanamke wako ni lazima utumie alkasusi, kahawa ukichanganya na tangawizi. Lakini si kweli, ila kwa kuwa ni vijana, asiwavumilie tu na uendelee kuwashauri vizuri ili waweze kuwa katika mstari ulionyooka.
Tuongeze karanga?
Kaanza maisha hapa bwana profesa.
Tuongeze.
Kama zipo ongeza.
Udade.
Huwezi kuiona thamani ya upendo ikiwa haujapenda.